Lakini imegharimu mkono wa Bwana. Amen.
Amen.
Nashukuru sana nikiwa chini ya mtumishi wa Mungu na nyenyekea chini yake. Amen. Na nyinyi nawashukuru kwa kurauka kwenu asubuhi kufika mahali hapa si rahisi.
Amen.
Amen. Wana maombi mpo?
Amen. Amen.
Nione mikono ya wana maombi na waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wana maombi wanaenda na waimbaji. Amen. Kama waimbaji mkichelewa, basi pole sana.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika ni asubuhi njema, namshukuru Mungu kwa maana amekuwa mwaminifu, amekuwa kimbilio, amekuwa tegemeo. Nimemuona katika maisha yangu. Hakika hajaniacha. Nitumie kama chombo chako, mfalme wa amani. Ninapoenda na kufundisha Baba, nisifundishe yangu Jehova Jire, bali ukanitumie Baba. Achilia maneno kwa kinywa changu, chochote nitakachotamka Baba kitokane kwako. Tuliambiwa tusipoteze muda, usinyamaze. Kama unajua inua mkono na useme neema ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amjui.
Amen.
Asante sana mama yetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neema kivyangu mimi au tafakari wangu ni kama kibali ama ni kama upendeleo ambaye Mungu ameona ya kwamba amekupendelea.
Amen.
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 Kazi nzuri unayofanya na ameachiliwa pia kibali juu yako.
Amen. Mpigie makofi mazuri. Amejibu vizuri kabisa. Neema ipeanwe na mwanadamu, neema inatokana kwa Mungu. Amen. Neema, jinsi unavyopumua, hiyo ni neema Mungu amekupa. Amen.
Amen.
Ingekuwa ni mwanadamu mwingine alikuwa anapeana neema, basi wengine tungekuwa tulikufa kitambo, hatungekuwa hai.
Yes. Amen.
Amen. Katika hiyo biashara unafanya, ni neema Mungu ameachilia.
Amen. Yes.
Anaachilia neema ya wateja wanafurika mahali pale.
Yes. Mm.
Katika hayo maombi unayoomba, ni neema Mungu ambaye ameachilia juu yako.
Yes. Yes.
Katika huo uimbaji, ni neema ambayo Mungu amekupa ya uimbaji. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Basi na usipotumia hii neema vizuri, basi itakuacha, itakuponyoka.
Mm.
Basi ulicho nacho ni ukishike sana, ile neema izidi kutembea pamoja nawe.
Yes. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunaangalia for example, unapata mtu alikuwa mwimbaji mzuri, akajiinua, akakuwa mwimbaji wa mataifa.
Yes.
Kwa muda huyo mtu anapotea.
Mm.
Tunauliza huyu mtu alienda wapi? Hata akiimba zile nyimbo zake watu hawasisikizi tena, hazina uwepo tena.
Yes.
Ni kwa sababu gani? Ile neema imetoweka. Na maandiko yakaniambia, ukitaka hii neema itembee pamoja nawe, lazima ukae katika utakatifu.
Yes. Yes.
Amen. Uache ya dunia, uache mabaya, uache tamaa za kimwili, ndio hii neema itembee pamoja nawe.
Amen. Yes.
Ile neema iliyo katika madhabahu haya, kama mtumishi wetu angekuwa na tamaa, basi hiyo neema ingekuwa mahali hapa, tungekuwa tumeangamia.
Yes. Amen. Yes.
Lakini kwa sababu hii neema anaichunga kwa njia nzuri, ndio maana tunang'aa.
Mm. Yeah.
Amen. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Katika tunapoelezea kuhusu neema, tunaposoma katika maandiko yanatuelezea vizuri neema ni nini.
Yes.
Msomaji wangu nisomee katika Waefeso 2:8. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauna Biblia? Msaidie na Biblia jamani. Tusome katika Waefeso 2 mstari wa 8.
Kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 8 inasema hivi: kwa maana mumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaambiwa neema ni kipawa cha Mungu, kipawa ambacho Mungu anaachilia juu ya mwanadamu. Ninapozidi nikisoma maandiko, naona neema, Mungu apeani neema hivi hivi, inategemea na ulicho nacho, ulicho nacho ndani yako.
Yes.
Una nini wewe leo ili Mungu akupe neema? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni mwimbaji, kuna neema Mungu Ataiachilia juu yako.
Yes.
Wewe unayesema mimi sijui, mimi sina kitu, sina huduma, hapana. Tutaangalia maandiko. Maandiko yanasema Mungu anampa mtu neema kulingana na gharama iliyo ndani yake.
Yes.
Amen.
Amen.
Sasa ukiwa na kitu ndani yako, ndipo Mungu anaachilia neema juu yako.
Amen.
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 Kulingana ile level, kuna level za neema.
Yes.
Inaanza chini, jinsi kipawa chako kinapanda, neema inazidi ikiongezeka. Na maandiko yanasema Mungu wetu ni mwingi wa neema, akona kila aina za neema, yeye ndio anayetuganyizia.
Amen. Yes. Yes.
Sasa itategemea na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ole wako wewe unayetulia, ng'ang'ania ili Mungu aachilie neema juu yako. Kama unataka neema ya kuheshimiwa, lazima ung'ang'ane.
Amen.
Kama unataka neema ya utajiri, maandiko yakaniambia Mungu ndiye upeana urithi.
Yes.
Amen.
Amen.
Anaachilia hiyo neema juu yako, anaachilia urithi juu yako.
Amen. Yes.
Lakini nasi tutembee katika njia za utakatifu.
Amen.
Amen. Tuache mabaya, tutende mema ili neema itembee nasi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Maandiko yamesema katika hiyo Waefeso 2 mstari wa 8. Yaani tulikombolewa katika neema.
Yes.
Neema ndio imetubeba. Tulikombolewa katika neema kwa kuteseka kwake, kwa kupigwa kwake, ili neema yake imetuweka hai. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Ili neema yake imetutakasa, ili neema yake imetuinua.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Na hii neema ni kipawa ambacho Mungu anaachilia juu ya mtu ama juu ya mwanadamu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo neema uliyo nayo si wewe umeitafuta, ni Mungu ambaye ameachilia juu yako, ni Mungu ambaye amekupa leo hii.
Amen. Mm. Yes. Yes.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe waimbaji, mchunge sana hiyo neema isije ikawaponyoka.
Amen.
Kwa nini ninasema hivi?
Yes.
Waimbaji wanafaa kufika mahali hapa mapema. Waimbaji popote kuna ibada, waimbaji na waombezi, wao ndio watu wa kwanza kufika katika kile kiwanja.
Yes.
Amen.
Amen.
Mwimbaji aendi bila muombezi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ili hii neema isikuache, simama vizuri katika nafasi yako.
Amen.
Kama wewe ni mwimbaji, fika mahali hapa mapema.
Amen.
Unajua ibada inaanza saa 2, saa 1:50 uko mahali hapa.
Amen.
Ikiwa wewe ni muombezi, saa 1:50 uko mahali hapa.
Amen. Amen.
Unajiandaa ni kwa ajili ya ibada.
Yes.
Amen. Maandiko yanasema kama tumeweka agano, ibada yetu tunaanza saa 2, basi malaika wa Mungu wako mahali hapa wanangojea hayo masaa yanapofika, malaika wa Mungu wako katika msako.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayeingia mahali hapa saa 2:20, saa 2:30, pole sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tujitahidi sana ili hii neema itembee nasi, ili hii neema ya maombi itembee nasi, ili hii neema ya uimbaji itembee nasi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Twende tena katika maandiko mengine. Waefeso 4 mstari wa 7. Waefeso 4 mstari wa 7.
Kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 7 kinasema hivi: lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Amen. Mmesikia maandiko? Yaani kila mtu alipewa neema kadiri ya kipimo chake cha nini? Cha kipawa chake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo neema itategemea na kipawa ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila ambacho ulicho nacho ndani yako, ndipo neema inashuka juu yako, ndipo neema Mungu anaachilia neema juu yako.
Amen. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Si asubuhi ya leo pokee neema.
Amen.
Pokea neema siku ya leo.
Amen.
Pokea neema siku ya leo.
Amen.
Kama ni neema ya mafundisho, kama ni neema ya kuhubiri, kama ni neema ya utajiri, pokea katika jina la Yesu.
Amen. Yes. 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 Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe. Hii neema, hata niwaambie hivi.
Amen.
Siku moja mimi nimefika mahali hapa, tulikuwa tunafanya usafi, tukawa tumefika mahali hapa, tulikuwa tumezoea tukifanya usafi tunaingia tunapumzika hapa madhabahuni, ndipo tunaenda ushirika Falcon. Tulikuwa na ufasia na Mwanahamisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo siku nililala mahali hapa, nikamwambia Mungu, ile Neema iliyo mahali hapa katika hii madhabahu iingie katika maisha yangu, hiyo neema inibebe, na hakika tangu hiyo siku haya madhabahu hayataniacha.
Yes. Amen.
Nilisikia kitu kikivuta, nimelala mahali hapa, nasikia kitu kikivuta moyo wangu na nikamshukuru Mungu. Hakika haya madhabahu kuna neema mahali hapa.
Amen.
Kusimama kwangu hivi ni ile neema iliyo katika nyumba hii, ni ile neema iliyo mahali hapa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe siku ya leo, ile neema iliyo katika madhabahu haya ikubebe, ile neema iliyo katika madhabahu haya uende nayo.
Yes. Yes. Amen.
Amen. Neema iliyo mahali hapa ya kufundisha, neema iliyo mahali hapa ya maombi, uende nayo siku ya leo katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Mimi sijaona kanisa linaomba kama mahali hapa, sijaona mimi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu ambao wamejitoa katika uombezi, watu ambao wamejitoa katika kufunga na kuomba.
Yes. Yes.
Makanisa mengine hata hawana muda wa kufunga, ni kuomba tu, lakini kuchukua hatua ya kuomba, hakika hiyo ni neema iliyo katika madhabahu haya. Wengi wameanza wiki mbili, wiki tatu, wanashindwa.
Amen.
Wengi wanaanza wakiwa watano, mmoja mmoja anajiondoa mpaka wanaisha.
Amen.
Lakini sisi, ile neema iliyo mahali hapa, ile neema iliyo mahali hapa, hiyo neema ya kufunga itembee nawe popote utakapoenda, popote utakapokanyaga, hiyo neema iende nawe katika jina la Yesu.
Amen. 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 Yes. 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 Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ni mimi nashukuru huyu mama yangu. Ukiniona uombezi wangu umefika mahali hapa, huyu mama alinichonga.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mshukuru sana. Huyu mama ametulia, mama yetu ametulia. Hapo kitambo alikuwa cheki na mtu. Ilikuwa ikifika kama imefika saa 8 kamili amefunga mlango. Wewe ukiingia ukiwa muombezi, ikifika time ishapita, mlango ushafungwa. Huku ndani watu wanaanza maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiwa kule chini, kama nimechelewa ananiambia Make Wamboi, rudi nyumbani. Ilikuwa Friday, Ijumaa ijayo urauke mahali hapa, rudi nyumbani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hataki ukawaida. Yaani hiyo neema ikashuka katika maisha yetu.
Yes.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Usione mtu amesimama ukaona ni rahisi. Si rahisi mpaka ujitoe. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Mpaka ujitoe. Ile hiyo neema idumu ndani yako. Ile ile neema itembee nawe.
Yes.
Usikubali hiyo neema ikuachilie.
Amen.
Usikubali hiyo neema ikuponyoke.
Amen.
Chunga sana ulicho nacho.
Yes.
Hicho kidogo ulicho nacho kichunge sana.
Yes. Amen.
Amen. Kuna mwingine anatamani.
Amen.
Kuna mwingine ako hapo kando anaangalia anasema, natamani nifanye kama mama fulani, natamani niimbe kama mtu fulani. Basi wewe unapolegea legea, ile neema inaenda kwa huyo aliye na tamaa ndani yake ya kufanya hiyo huduma.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unadhani ukiacha kufundisha leo watu watakosa kufundisha? Kuna mwingine atainuka afundishe kama wewe.
Yes.
Kuna mwingine atainuka aimbe kama wewe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukilegalega, hiyo neema yako inaenda kwa mwingine.
Amen.
Hiyo neema yako inakuacha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Chunga sana ulicho nacho, hicho ambacho unachokiona kichunge sana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anaweza sema, kama si mimi hapo hiyo kikundi imekufa.
Amen.
Kama si mimi ingekuwa hiyo kanisa itafika mahali hapo. Kama si mimi ingekuwa fulani atainuka hivyo. Ingekuwa si mimi ingekuwa amefungiwa nyumba.
Yes.
Pole sana. Unapojiinua, ile neema ndipo inakuacha.
Amen. Amen.
Ile neema ndipo inaenda kwa mwingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chunga sana ulicho nacho.
Yes.
Chunga sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu hapo kando anatamani. Kuna mtu hapo kando anakuangalia anasema, mimi ningetamani nifundishe kama Make Wamboi.
Yes. Amen. Yes.
Mimi ningetamani nifae kama Make Wamboi.
Yes.
Mimi ningetamani nifae kama mama.
Yes.
Basi unapolegalega na kujidai, unaona kuna mtu ameinuka anafanya kama Make Wamboi.
Mm. Amen.
Kuna mtu ameinuka anafanya kama Ofasia.
Amen.
Kuna mtu ameinuka anafanya kama Dickson.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Shika sana ulicho nacho.
Amen.
Huwa ninapenda sana.
Mayai ukiachilia tu kidogo yatapasuka.
Amen.
Inabidi uyalee pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Si ukienda dukani, ukienda kununua mayai, unayaweka vizuri.
Amen.
Hutaki uchanganye changanye na kitu inaweza finya likavunjika. Pia wewe hiyo huduma yako, huo uimbaji wako, ulee kama mayai.
Yes. Amen.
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 Ili usije ukakuacha.
Yes.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende katika Wakorinto wa pili 9 mstari wa 8.
Wakorinto wa pili 9 mstari wa 8 inasema hivi: naye Mungu aweza kuwapa kila baraka kwa wingi, ili katika mambo yote kila wakati muwe na kila kitu mnachohitaji, ili muweze kushiriki kwa wingi katika kila kazi njema.
Amen. Rudia tena.
Inasema hivi: na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Amen. Tumeona riziki zinapewa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu.
Yes.
Yaani ako na wingi wa neema.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini na hapo chini ikamalizia ikisema tuzidi kutenda katika tendo njema.
Jema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutende mema, tutendee wenzetu mema, tutendee wenzetu mazuri.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ili hii neema izidi kuenenda nasi, ili hii neema izidi kutembea nasi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna aina tatu za neema. Nataka mniambie. Kuna aina tatu za neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua tunajua, tuseme na ngojea. Aina tatu za neema. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwalimu Dickson, ujue aina tatu za neema. Sema tu moja, wengine watasema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nitajaribu moja.
Amen.
Kuna neema inayotokana kwa Mungu.
Mpigie makofi mazuri, mpigie makofi mazuri. Mwalimu Dickson.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ile tunaita kwa Kiingereza unmerited favor, yaani haukuwa unastahili lakini ukapewa kibali. Yaani hiyo inaweza kuwa hata kama umetenda mabaya, lakini kwa neema ya Mungu bado amekukubali unaishi, bado amekukubali kama mwanawe na unafanya huduma bila shida. So kwa Kiingereza tunaita unmerited favor.
Amen. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mpigie makofi mazuri. Na mwingine tena. Kuna pia neema ya imani. Kuwa na imani si kitu rahisi.
Yes.
Hiyo ni neema, neema ya imani.
Amen.
Pia kuna neema ya upendo. Hiyo ndio neema kuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa na upendo, hakika hiyo ni neema kubwa sana.
Yes.
Si rahisi. Wengi wetu hatuna upendo ndani yetu. Unapoona mtu ana upendo, anapenda wenzake, anajali wenzake, hakika hiyo ni neema Mungu ameachilia juu yake.
Yes. Amen.
Si rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kuna neema pia ya matumaini.
Amen.
Mtu aliye na matumaini. Wengi wetu huwa tunakata tamaa, lakini unapokuwa na hii neema ya matumaini, hata kama imekuwa aje, hata kama mabaya yanakufuata, lakini una ile matumaini kuwa Mungu wangu anaweza, Mungu wangu atatenda.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si pia sisi tuwe na hizo neema, tuwe na imani popote uendapo, popote ukanyagapo, popote utembeapo, tembea kwa imani, tembea kwa upendo, tembea kwa matumaini katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen. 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 Yes. Yes. Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa na imani si kitu rahisi kama Mkristo.
Yes.
Inafika mahali unasema hata kama Unasikia ni kama imani imetoweka kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Lakini tusiruhusu tukose imani. Tunaomba usiku na mchana ili Mungu atusaidie.
Amen.
Tuwe pia na roho ya matumaini.
Yes.
Kama Mkristo unafaa kuwa na matumaini. Uwe na matumaini katika hiyo kazi yako, uwe na matumaini katika hiyo ndoa yako, uwe na matumaini.
Yes.
Unasema hata kama kuna vita, najua kesho hizi vita vitatoweka.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia tuangalie Mungu wetu anaachilia neema ya urithi. Tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume 20 mstari wa 32. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 32. Msomaji.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa 20 kuanzia 32 nasema hivi: basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka Mungu akupe urithi, hiyo neema ya urithi, maandiko yamesema lazima tuwe watu ambao tumetakasika, tunatembea katika njia za Mungu, tunatembea katika sheria ya Mungu.
Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama sisi wana Yerusalemu tuko na sheria zetu mahali hapa.
Yes.
Saa 2 ibada imeanza, unafika mahali hapa.
Amen.
Hiyo ndiyo neema itakapotembea na wewe. Neema ya urithi itakufuata wakati utatembea katika njia sawasawa.
Amen.
Uache uongo, uache usherati, uache kusema wengine, uache kuvunja watu mioyo.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo neema basi itatembea nawe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usione watu ambao wamefika mbali, hawa watumishi wa Mungu ambao wameinuka, ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya neema ya Mungu.
Yes.
Wanatembea katika njia sawasawa, wanatembea katika sheria za Mungu, ndipo neema ya Mungu inazidi kuwakuza katika huduma.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hata wewe siku ya leo, ukiwa wewe ni muombezi, ukiwa wewe ni mhubiri, ukiwa wewe ni mwalimu, ukiwa wewe ni asha, huduma yoyote, tembea katika njia ya utakatifu ili neema ya Bwana itembee pamoja nawe.
Yes. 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 Amen. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Isifike mahali ukisimama mahali hapa unashindwa hata kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inafikia mtu alikuwa mfundishaji mzuri, anaposoma neno apati ule ufahamu wa neno. Ni kwa sababu gani? Ile neema imetoweka ndani yake.
Yes.
Huenda kuna mabaya ambaye ametenda, ndipo ile neema ikatoweka ndani yake.
Yes.
Hata anaposoma neno la Bwana asikii kama kuna breakthrough.
Amen.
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 Lakini sisi kama wana Yerusalemu tutembee katika njia za utakatifu, tutembee katika sheria za Bwana ili hii neema iliyo katika madhabahu haya izidi kutembea nasi.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kitu ingine, ukitaka neema ya Mungu izidi kuwa nawe, uwe mtu wa kujitenga na watu. Kuna watu ambao unahitajika ujitenge nao.
Yes.
Kuna watu wanapenda masengenyo.
Amen.
Kuna watu wanapenda, huenda wengine wako kanisani, lakini wanapenda wao kila kitu si sawa.
Yes.
Hata mtumishi wa Mungu akafanya nini, hata upasia akafanya nini leo hii, hata akafanya mazuri, atasema mmeona sasa amefanya nini, umeona sasa, anazunguka akiambia watu. Tujitenge na watu kama hao, watu ambao wakutoa wengine katika uwepo wa Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wengine wanaenda wakisema, umesikia amesema tutoe sijui nini, we utatoa? Mimi sitoi. Kila saa toa toa toa. Chungana na mtu kama huyo, anakutoa katika uwepo wa Mungu ili neema ya Mungu isitembee nawe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Pia ya pili nasema uwe mtu wa kujiunga na vikundi ambavyo vinahusika na mambo ya Mungu, ambao wanaoomba, wanaosoma neno la Mungu, basi neema ya Mungu itatembea pamoja nawe.
Amen. Amen.
Uwe mtu wa kusoma neno na kuomba, hiyo ni ya tatu.
Yes.
Uwe Mtu wa kusoma neno na kuomba ili neema ya Mungu izidi kutembea pamoja nawe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposoma neno la Mungu, neno la Mungu linakupa mwongozo.
Yes.
Unaposoma neno la Mungu, neno la Mungu linakuweka katika misingi iliyo sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unaposoma neno la Mungu linakurekebisha.
Yes.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika mimi neno la Mungu limenirekebisha. Kwa sababu gani? Unapata mstari mwingine unakuambia hivi unavyofanya si sawa, linanirekebisha.
Amen.
Najua kumbe neno la Mungu linasema wivu ni mbaya, kumbe neno la Mungu linasema kutenda dhambi ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe wasomaji wa neno ili neema ya Mungu izidi kutembea pamoja nasi.
Amen. Yes. Amen.
Amen. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Tuende katika maandiko mengine. Nisomee Yakobo 4 mstari wa 6. James 4:7.
Kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 6 kinasema hivi: lakini yeye hutupatia neema zaidi. Hii ndiyo sababu maandiko husema, Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesikia maandiko, maandiko yamesema aje? Turudie tena.
Nitarudia.
Tusikize vizuri, nataka tupate hili neno.
Yakobo mstari wa 4 kuanzia 6. Lakini yeye hutupatia neema zaidi. Hii ndiyo sababu maandiko husema, Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Amen. Mungu akubariki. Mungu huwapinga wenye kiburi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anafanya nini?
Anawapa neema wanyenyekevu.
Wanyenyekevu. Sasa tunaambiwa kama sisi wa Kristo tunafaa kuwa watu wanyenyekevu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka neema ya Mungu itembee pamoja nawe, kuwa ambaye mtu umenyenyekea.
Yes.
Amen.
Amen.
Wanawake mko ndani ya nyumba. Nataka kuongea na wanawake kwa hiyo ya unyenyekevu. Tunafaa tuwe wanyenyekevu katika ndoa zetu, juu ya waume wetu tuwe wanyenyekevu, ndipo neema ya Mungu itembee pamoja nasi.
Yes.
Amen.
Amen.
Tuwe wanyenyekevu katika madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wamama siku hizi tuko mahali hapa tumenyenyekea. Tukifika katika nyumba zetu, ni kama wewe ndio kichwa sasa. Unataka umwambie mume wako fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Utaki aseme. Akisema mimi nasema kama mwanaume tufanye hivi, unasema hapana. Nyenyekea.
Yes.
Hata kama umeona amesema si sawa, nyenyekea na chukua hatua la kuliombea, na Mungu atageuza mawazo yake.
Amen. Yes.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tuwe wamama wanyenyekevu mpaka watu waseme wamama wa Yerusalemu ni wanyenyekevu, wamama wa ule ushirika ni wanyenyekevu, wale waombezi ni wanyenyekevu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wale waimbaji ni wanyenyekevu.
Amen.
Tuwe watu ambao ni wanyenyekevu ili neema ya Mungu itembee pamoja nasi.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika unyenyekevu Mungu atusaidie.
Yes.
Kwa sababu hili jambo tunarudiwa na tunarudiwa. Hata wamama wa madhabahu haya tunapoenda nyumbani bila kukaa kikao, hatuko wanyenyekevu.
Yes.
Hata kama uchangii kitu, hata kama utoi kitu, lakini nyenyekea na ukae mahali pale usikie mama kanisa anasema nini, na neema ya Mungu itashuka juu yako.
Amen.
Mungu anapotazama jinsi ulivyo mnyenyekevu, anasema huyu anahitaji hii neema, na anaachilia juu ya ndoa yako, na anaachilia juu ya maisha yako.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe wamama wanyenyekevu, tuwe wazee wanyenyekevu.
Yes.
Yes.
Wazee tutakuwa wanyenyekevu kwa njia gani? Unajua huyu mke wangu huyu ako hivi na hivi, unajua jinsi ya kumhandle. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitumie nguvu, mimi ndio mwanaume, atajua mimi ndio mwanaume, nimesema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwendea kwa akili. Maandiko yanasema mukae na sisi kwa akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha sisi ni hatari sana, mpaka mkae na sisi kwa akili, tutawachanganya. Kaa nasi kwa akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Lazima wakae nasi kwa akili, hivyo tutawachanganya. Kaa nasi kwa akili ukiomba Mungu huyu. Amen. Mpigie mama yetu makofi.
Amen.
Anasema hata nyimbo imesema, unamwombea huyu mke wako, ukiona ameanzaanza mdomo, unajua huyu anataka tupigane mangumi. Unatulia, unamwambia acha niende nione kama nitapata pesa tununue nyama leo, nasikia tupike nyama. Unamchanganya, umekaa naye kwa akili.
Amen. Yes.
Lakini ukisema wewe mwanamke, wewe una kelele sana, mwambie mama, nakuja baadaye tutaongea, acha nitafute pesa ninunue samaki. Akisikia samaki ushamchanganya, umekaa naye kwa akili, umeona ile roho ilikuwa inataka vita, unaishinda kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Lazima wakae nasi kwa akili. Dickson, umesikia? Ukae na Eva kwa akili. Amen.
Amen.
Atakuchanganya. Kaa naye kwa akili. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunazidi kujifundisha juu ya neema. Nisomee katika Timotheo wa pili mstari wa pili, unisomee ya kwanza. Maandiko yanatuambia tuwe hodari. Kuwa hodari katika hiyo neema ulio nayo. Kuwa hodari. Dickson, kuwa hodari.
Kitabu cha Timotheo wa pili mstari wa pili kuanzia kwanza. Basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu.
Amen. Uwe hodari katika neema ya Kristo Yesu.
Amen.
Sasa nataka nikuambie siku ya leo, ile neema ulio nayo, kuwa hodari. Kuwa hodari katika kufundisha.
Yes.
Kuwa hodari katika kusaidia watu. Kama umepewa neema ya kusaidia watu, kuwa hodari.
Yes.
Kama umepewa neema ya kufundisha, kuwa hodari.
Amen. Yes.
Kama umepewa neema ya kuhubiri, kuwa hodari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ulicho nacho, kuwa hodari. Kuna mtu pale anachungulia, kuna mtu pale anatamani.
Amen. Yes.
Usipokuwa hodari, kuna mwingine atatuswa.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapolegalega, kuna mwingine atahubiri.
Amen.
Unapolegalega, kuna mwingine atasaidia watu.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika hili neno nalipenda sana. Hili neno nalipenda sana kwa sababu ni neno nzuri.
Amen.
Unapo